Mke wangu. Mke wangu. Una shida gani?
Vipimo vyote, dawa na vifaa tiba ambavyo wanatumia kuwasaidia watu vinaonekana kutokuwa na umuhimu wote kwangu.
Babe, kwa nini
Majibu yote yanaonyesha sisi tuko sawa, lakini cha ajabu bado naikosa heshima ya kuitwa baba.
useme hivyo? Hii changamoto haijatukuta sisi peke yetu. Watu wengi wanahangaika na hichi kitu. Kwa hiyo mimi naona tuongeze tu maombi, kwa sababu mimi na wewe wote ni wazima. Kwa hiyo nilikuwa naomba mpenzi wangu tusikate tamaa.
Sawa mke wangu, lakini ndo kwa miaka 6.
Babe, tusikate tamaa. Kila kitu kitakuwa sawa, nimekwambia. Kwa hiyo wewe unavyolalamika hivi, inakuwa sio vizuri. Unajua nakupenda lakini. Okay, smile. Tabasamu bwana. Hapo sawa.
Asante. Eh? How do I look?
Gentle.
Asante. Mfumo wake wa uzazi hauonekani kuwa na tatizo lolote, kwa sababu najaribu kuangalia homoni zake zinazalishwa tu vizuri, ovary inakomaa kwa wakati na inapevuka kwa wakati sahihi, lakini pia hata shingo ya uzazi ambayo mara nyingi hii ndio inapelekea matatizo ya miscarriage kuweza kutokea, inaonekana iko sawa. Sasa najaribu kuwaza hii inaweza kawa ni nini kingine. Na wanasema ni mara ngapi sasa hizi imetokea?
Yeah, yani mimba ikipata miezi 3, miezi 4. Kwa unakuta ile tukio linamtokea mara kwa mara. Kwa mpaka leo sijajua kwamba kitu gani kinamsumbua mke wangu.
Poleni sana. Haionekani kusumbua sana. Sijui labda kwenye nini eti Kuchi, kuna shida yoyote labda kwenye familia, historia ya maradhi ambayo ni sugu au masuala ya mila?
Okay, doka. Nakuja.
Mwenye enzi Malkia, sasa umefika wakati wangu wa mimi kupandishwa daraja, maana msimu huu mimi ndo nimetoa kafara kubwa kuliko wote hao.
Unasemaje wewe? Kwa kafara gani uliyotoa haswa? Eh? Au hivi mapacha vyako viwili ndio unaona umetoa sana, si ndio?
Wewe unabishana na mimi wewe kama nani?
Na wewe unajua mimi nimefanya mangapi?
Tena mkae kimya. Mimi nina miaka 6 hapa bila mtoto.
Hey!
Mmepata wapi jeuri ya kubishana mbele yangu? Mmepata wapi nguvu ya kukatisha katikati ya ibada? Kati yenu hakuna hata mmoja aliyofikia robo ya kukalia hiki kiti. Mnafikiri kupata madaraka ni mchezo? Mnadhani kukalia hiki kiti ni masihara? Nisikilizeni, ninachohitaji hapa ni kazi tu.